Welcome back. Fort Jesus has been on fire. In fact, sun is setting over this beautiful scene. We need to get some final thoughts before we close this one. Suleiman Shahbal, starting with you, closing thoughts.
Yes, I'm convinced that the change in Mombasa, in the county of Mombasa, will start with the people. For too long, we have looked at politics in a negative way. Siasa ni chafu. But now we're saying that siasa is public service. It's a commitment to change our society. And that must come from everybody. We must commit ourselves to improving our educational standards across the county. We ourselves have made a commitment. We are already building a university in Malindi. The minister talked about Utalii College. We're bringing in the Conrad Hilton School of Hoteling, which is one of the top tourism schools in the world. We are looking at ways of developing the different economies we have in the country, in Mombasa County. Mombasa doesn't have agriculture, so we must develop as a service economy. We must find ways to create employment for jobs, employment for the youth, by helping them with entrepreneurial skills, by financing, by ideas. We must find ways to engage our women, because our women also need support, both in a financial way. And we've started an organization called Fursa Leo, which is providing microfinance services for women. We believe that the time has come for the people of Mombasa to take back their city in every sense of the word. We take it back politically, we take it back economically, and we look forward to the future with a firm belief that we are going to change the city for the better. And I'm very confident that the leadership is ready for that now, and I'm ready for that.
Wonderful. Yeah. Okay. Betty Sharon, closing thoughts.
I would like to say that Mombasa, we can get change, especially when women come out and vie for these positions. They should not fear. Anybody can be a leader, be a woman and be a man. And let's look for equality, equal platform, equal participation. Let have respect for each other. Days of hooliganism are gone now. Women should know that there is a law that is protecting them, and they should not fear coming out to vie for these positions. There is Party Act, Political Parties Act, there is Election Act, and now there is a Women Political Charter that is also guiding women. For those women who want positions, one thing they must know. Always the people say, everybody is saying that women are their own enemies because they are many and they are not voting for themselves. Women are voting for each other. The problem is, most women are not empowered. They are vulnerable. And their husbands are keeping their ID and registration cards. Please come out and let these women know that when they go to the voting centers, they can vote because when they are voting, nobody knows. It is their own secret. But when they are leaving home, I'm talking from experience, and it is true because we are empowering women in the grassroots. These women believe that when their husbands say, go and vote for Shahbal, it is Shahbal.
But it should be.
That means, excuse me, Shahbal, this is my time now I'm talking.
It should be.
That means one man, two votes. Let us, women, my fellow women, let us make one man, one woman, one vote.
Wonderful.
Not one man, two votes. His vote and his wife's vote. Thank you.
Okay. Waziri, I'm going to save you for last.
Nipe kura basi.
Farid, Rashid, go on. Tueleze.
Asante sana. Mimi ningependa kusema kina mama, ni wakati wetu huu sasa. Siwezi kukubali ati mpaka mwanamume akwambia kavoti huku huku sivoti. Sisi kina mama tumeelimishwa kutosha, tunajua upande wa kupiga kura zetu. Tunaangalia sera na mtu ambaye ni mkakamavu na mtu ambaye atatekeleza.
Sio tutasema tutapiga kwa mama peke yake na mama yule kumbe hawezi kutekeleza, tunampigia kwa sababu tumeambiwa na kiongozi mpigie mtu fulani mama huyu. Wakati huo umepitwa na wakati. Wakati huu wa sasa ni kuangalia yule kiongozi mtendakazi mashinani. Kama sisi tunajuana vile tunafanya kazi zetu mashinani na tunajuana ni mama gani anaweza, mama gani hawezi kuendeleza kina mama wenzake. Sio tuseme ni wakati wa kina mama na mama hafai tumpigie. La, tunasema mama ambaye anaweza kutekeleza kazi tutampigia, na ikiwa kuna mwanamume ambaye anaweza kutekeleza kazi tutakwenda kwa yule mwanamume kumpigia kura kama mtendakazi. Kwa hivyo hatuwezi kubadilika, na pale mashinani tutaangalia wale watendakazi wote tutawafuata kuwapigia kura. Asanteni.
Asante. Okay. Last but not least, Waziri, all yours.
Huu ni wakati wetu, na hayawi hayawi kisha huwa. Leo tumebadilisha katiba, tumeleta maendeleo, tumeleta ugatuzi kwetu sisi mashinani. Huu ni wakati wetu. Naomba wapwani, nasema kila mara tukifuata wengine, ukipanda magari ya wengine utateremshwa. Safari hii tuungane, tuwe na gari letu. Tukiwa tunataka uongozi wa Kenya, lazima tuwe na gari letu, twalirekebisha, halafu wakati ukifika tunapeana uongozi wa Kenya. Lakini wakati umefika ni sasa, tumezinduka, hakuna masala ya kulalamika na kulaumu wengine. Huu ni wakati wetu, tusibahatishe, tuhakikishe pamoja tunajibu.
Watu wa pwani mmesikia? Mmesikia? Hawa ndio viongozi wenyu. Mkikataa ni shauri zenyu. Amaje? But you also, two important things. Mheshimiwa says, Suleiman Shahbal says, you take back your city. You have to take back this city, folks. This was once the Mecca. And then Mheshimiwa says, it's not rocket science. Right? It's not. You've been fooled for so many years. It's time to make a change. Because if you don't, it's what I keep saying, you get what you deserve. Please join me in thanking our guests with a huge round of applause, starting with Suleiman Shahbal Tafadhali, Betty Sharon, Mheshimiwa Najib Balala, and of course, Farida Rashid. All right, and to yourselves, the people of Mombasa, give yourselves a round of applause. Thank you very much. Nashukuru sana. Next week, we're in Kwale County. Join us, Face the Nation, every Sunday, only on K24. Thank you all very much. Good night. Nice one. Well done.
Hichi kipindi mwanzo mimi nitasema kwa upande wangu kina umuhimu sana kulingana na vile pwani tumekuwa marginalized sana na upande wa uongozi, kwa maana masuala mingi ambayo kwamba ni shida katika ile eneo la pwani limeletwa kuwa na uongozi mbovu. Sasa kipindi kama hichi ambapo kwamba kuna engagement baina ya wananchi na wale viongozi, wananchi wanapata fursa ya kuwauliza wale viongozi yale maswala ambayo kwamba ni maswala nyeti ambayo kwamba yamekuwa yakiwasumbua wao kwa muda mrefu. Yaani ni kipindi kimoja kizuri sana na nadhani kitafungua macho ya wapwani wengi na kitawatoa wengi mashiko yao taka.
Kitu ambacho nimeona na kimenifurahisha ni kwamba tunaweza eka aspirants pamoja na wakaweza kuongea bila kuoneshana chuki. Hawa ni watu wawili ambao wamenionyesha mwamko mmoja tofauti. Sisi tunajua viongozi wetu wa pwani kila wakikaa pamoja hurushiana maskadi na matusi. Lakini kwa mara ya kwanza leo nimeona wameongea, kila mtu akitoa sera zake na bila kukwazana, na hakuna audience yoyote hapa ambaye amesikia kukwazika. Tumefurahi wamejieleza, na tukitoka hapa leo tuna msimamo, tumeelewa hawa watu malengo yao na madhumuni yao katika vitu wanavyopigania ni gani.
Kipindi hichi hata ningeomba, kwa sababu naona kimegusia viongozi wale wanataka viti vya juu zaidi kama vya Senate na ugavana, ingekuwa ni vizuri hata viende chini katika level ya ward reps, tuwaulize hata wao, tukae nao chini tuwaulize maswali.
Kuna mengi ambayo nimepata hapa mimi mwenyewe sina ufahamu, na nina hakika mwenzangu yule yuko kule chini pia hali kadhalika kitaweza kumuelimisha labda hata mara mbili ama mara tatu ya vile imenielimisha mimi.
Mimi kama kijana naona hiki kipindi kinatufaidi sana kama vijana. Tunaona kwamba kuna maswala ambayo yanajitokeza, kuna udhaifu katika uongozi tunauona, tunaona vitu vingi na tunazidi kusoma mambo mengi. Maanake mimi ninaamini kwamba Their weakness is our lessons. Kama vijana tutaweza kuchukua uongozi vyema na pia tutaweza kuongoza tukiweza kuzingatia na kuangalia yale mambo ambayo walikuwa wamekosea, sisi tuweke sawa.
Kipindi cha leo kilikuwa poa na kiliangazia yale masuala nyeti katika pwani ambayo ni masuala ya ardhi, masuala ya vijana kujihusisha na kundi la MRC, na vile vile pia limeangazia mambo ya uongozi. Sisi tunachukulia vipi uongozi wa wale viongozi ambao tuliochagua miaka iliyopita, na sasa tunaelekea mwaka wa uchaguzi, tuna malengo gani kama vijana na wananchi kwa ujumla?